Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupende kabisa Rich Sport. La kama ni mara kabisa ongelea Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza habari za michezo ambazo zenye ukweli takriban 100%. Nadhani nakumbuka swala zima la klabu bingwa barani Afrika limeshakwisha kurejea nchini Tanzania, kwa maana mambo yanazidi kuwa makubwa kwelikweli, ambapo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 Jumamosi tulivu kabisa, ambapo itafanyika saa 11 amini saa 10 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni mechi kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal, ambapo mambo ni makubwa kwelikweli. Kumbuka Yanga imezaliwa mwaka 1935, moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, na imezidi sana kuupa nguvu, lakini pia kusifika zaidi, na wengi wametamani kujua issue imekaaje, na sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali katika swala zima la kimichezo upande wa Tanzania, upande wa Yanga. Hapa namzungumzia Engineer Hersi. Ni moja kati ya rais ambao ame happen this time around, lakini pia amezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, sababu issue zimezidi sana kuwa kubwa, na sasa hivi kumbuka kuna vile vitambulisho maalum ama kadi zinauzwa katika makao makuu ya Yanga ambayo yapo Jangwani jijini Dar es Salaam. Ili kuwa mwanachama zaidi, ukipata ile kadi basi utakuwa ni mwanachama zaidi, lakini pia utajulikana duniani kote na ulimwenguni kote. Sasa mimi wanapenda kuniita Screen Protector, na leo nimekuja kwa ajili ya kukupa habari ambayo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya raia wa Uganda, amini raia wa Kongo. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Amezidi sana kujizolea umaarufu kwa sababu kila kukicha na amezidi sana kutambulika licha ya umaridadi wake, lakini pia amezidi sana kujizolea umaarufu. Sasa hivi yupo jijini Dar es Salaam Tanzania, na amekuja hapa kwa ajili ya kikazi kuchezea timu yake Yanga. Kumbuka amezidi sana kusifika, lakini pia kila mechi ukosi kumkuta akiwa anafunga magoli. Kasoro tu mechi ya juzi tu hapa ilikuwa ni nilivyoshuti dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ndani ya ligi kuu. Pia katika mechi hiyo akushiriki kiungo maridadi kabisa, hapa namzungumzia Aziz Ki. Bana, story ambayo imefikia hapa studio inasemekana wazi kwamba mapema kabisa leo hii inasemekana Fiston Kalala Mayele yuko mbioni kuuzwa na timu ambayo hajatajwa jina. Sasa hii ni habari ni kama breaking news kwa wote, lakini pia ambayo imenifikia hapa studioni mapema kabisa na imekuwa imezua gumzo na maswali mengi, na wengine wamekuwa wakitaka kusema kwamba Fiston Kalala Mayele basi asiuzwe, lakini pia akae tu kuleta faida kubwa katika hatua nzima ya hapa na pale, na wengine wakasema Fiston anatarajia kuondoka Yanga 2022. So mkataba wake wa Yanga umekatishwa, lakini pia Yanga chini ya rais mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi, amesema kwamba anahitaji amuuze ili mradi wapatikane faida kubwa sana katika hatua nzima ya Yanga kujulikana kimataifa zaidi. Nadhani nafahamu ubora wa timu ya Yanga, lakini pia watu wake na sajili zake zilizofanyika hapo. Kumbuka sajili ya mwisho hapa nazungumzia TK Master ama Tuisila Kisinda, ambapo sajili hii ilikuwa imezua maswali mengi sana na wengi wametamani kujua mambo yapoje, labda pengine wamesema issue imekaaje. Ndivyo ambavyo Fiston Kalala Mayele soon as possible tungojee makubwa sana, kwa sababu ukijaribu kutazama rekodi nyingi ambazo alizoweka Fiston ameshindanishwa na wachezaji huku nje Afrika hapa, lakini pia kumbuka Afrika inaongozwa na rais wa Caf anamzungumzia Patrice Motsepe. Sasa mmoja kati ya wachezaji ambao anafanya vizuri na ni bora kabisa Afrika, kuhusu kumzungumzia Fiston Kalala Mayele, hata wachezaji bora Afrika hapa watano, wa kwanza Ni Fiston Kalala Mayele akiwa na jumla ya asilimia 25.69, ambapo vote waliomchagulia ni 21,145. Lakini wa pili anaitwa Boulaye Dia ana 24.44 asilimia, ana voltage 20,116, ambao ni gap kubwa sana kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini pia watatu ni Dako Oktara ana asilimia 20.81, ana volti 17,132. Wa nne ni Seko Fofana ana asilimia 15.58, ana volti 12,823. Lakini pia wa mwisho ni Karl Toko Ekambi ana asilimia 13.49, ana volti 11,107. Sasa hao ni moja kati ya miongoni mwa wachezaji maridadi kabisa katika Afrika ya sasa. Kumbuka Fiston Kalala Mayele amezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa, lakini pia ndivyo ambavyo anaenda kuuzwa huko Ulaya na klabu ambayo haijatajwa. Kumbuka hapa Simba Sports Club hajaingia, lakini pia ameingia nani? Ameingia Fiston Kalala Mayele. Jambo hili limezua maswali mengi sana, wengi wametamani kujua nchi imekaaje, labda asili ipi ya Fiston kuhakikisha kwamba anafunga magoli, lakini pia mambo yamekaaje, na amezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa na wengi wametamani kujua, na sababu mimi nikipita kila kijio basi akose kumzungumzia Fiston Kalala Mayele, kwa sababu hata ile style yake ya kutetema basi bado imezidi ku happen, lakini pia kutambulika hapa Tanzania. Ndivyo ambavyo tungojee mambo yanakaaje, na kumbuka bilioni 10 zimetolewa upande wa Yanga. Ni anauzwa katika timu gani? Ni swala la kujiuliza sisi wote, lakini pia tusikilizie mambo yanakaaje. Mimi nitazidi kukujuza nikiwa kama screen protector kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Mimi wewe niite tu screen protector, comment hapo chini niite screen protector, utakuwa umetisha tena kwa mjanja kila siku. Subscribe kwa wengi, niachie comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Bye bye, tukutane muda mwingine kama sasa hivi.